Efeso tunasema ni kanisa lililo hai, na kanisa lililo hai ni lile linalosimama katika Biblia, sio katika mapokeo ya mwanadamu awaye yote. Na tunatamani sana kuona watu wa Efeso mnasimama katika neno la Mungu. Amri mojawapo ya Yesu aliyoiacha duniani, ingawa sijaandika pale, nataka tusome Mathayo 28. Wakati Yesu amefufuka, anataka kupaa aende mbinguni, alisema kitu ambacho tunahitaji kukitekeleza kwa sababu ni amri ya Yesu, na kama unamwamini Yesu lazima utekeleze amri hiyo. Mathayo 28 mstari ule wa 18 na 19. Tusomee.
Yesu akaja kwao,
Yesu alikuja kwao, amefufuka, akazungumza nao, akawaambia,
akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mimi ndiye mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkayafanye mataifa yote
Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kuwa nini?
kuwa wanafunzi,
Kuwa wanafunzi. Tulia mahali pale, sio mkawahubirie watu. Na ndio maana wanasema Alhamisi tunahubiri, lakini Jumapili tulia ujifunze neno la Mungu, maana ni agizo. Na Biblia inasema kufanywa kuwa mwanafunzi ni lazima ukubali kujifunza. Na ndio sababu ya Efeso tuna bahati sana, tumepewa karama mbalimbali. Segereti anaweza akahubiri, lakini mimi ninaweza kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukifika Jumapili tulia, pata neno la Mungu la uhakika. Halafu tuendelee. 19.
mkiwabatiza
Kwanza muwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Halafu 19 20.
20. Na kuwafundisha
Kisha na kuwafundisha wayashike yote
kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
niliyowaamuru mimi,
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi
na tazama niko pamoja na nyinyi siku zote mpaka mwisho wa dunia.
siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Kwa hiyo makanisa mahali tulipofeli ni hapo. Yesu alikuwa na wakati mchache sana wa kuhubiri, lakini alikuwa na wakati mrefu sana wa kufundisha. Na unasoma mara nyingi alipoingia katika masinagogi hakuhubiri, alifundisha. Alipoingia katika sehemu yoyote katika hekalu hakuhubiri, alifundisha. Na ni msingi wa kanisa letu la Efeso. Kama umekubali kukua kiroho, kaa Efeso. Ni kanisa la Kibatisti, lakini tunaita kanisa hai, Efeso Life Church. Kanisa hai la Efeso linalojifunza Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunalo fundisho moja limegawanyika katika sehemu kuu tano. Na nitaenda haraka sana kwa sababu inahitaji wakati mwingine kwenda labda kuwaona wagonjwa kama mke wake na Chale pale Kitete, Segereti, Omlinga pale, mama yake na mzee wetu wa kanisa naye yuko Omlinga pale. Kwa hiyo tuna wagonjwa ambao wanahitaji pia kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata nafasi na wewe waweza kufika. Leo tunataka tujifunze kitu ambacho unahitaji uwe nacho. Nisikilize sana vizuri, ili uweze kuinuliwa na Mungu na uweze kumiliki mambo makubwa katika maisha yako na maisha yetu. Unapoishi hapa duniani, ni lazima uwe na hakika, uwe na hakika, uwe na hakika kwamba umeinuliwa na Mungu. Sema amen. Kuwa na hakika ni kitu cha imani. Tutembee sasa Biblia. Tufungue ile Waebrania sura ya 11. Tusome mstari wa kwanza na wa sita, mstari miwili tu. Msomaji wetu uwe spidi sasa, maana leo nina spidi kweli kweli. Waebrania 11 mstari wa kwanza unasemaje?
Basi imani ni kuwa na hakika
Imani ni kuwa na hakika
ya mambo yatarajiwayo,
kwa mambo ambayo hayaonekani. Ukisoma lugha ya asili
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni mambo ambayo hayaonekani. Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Yes.
Lakini pasipo imani
Kama huna imani
haiwezekani kumpendeza,
huwezi kumpendeza Mungu,
kwa maana mtu amwendeaye Mungu
kwa sababu mtu anayekwenda kumwomba Mungu ni lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na kwamba
lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Mungu huwa anawabariki wale wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamini bila kuona kwamba mimi niliyeokoka, ninayemwendea Mungu kumuomba, huwa tayari nimebarikiwa kabla hujabarikiwa. Ni imani ngumu kidogo. Kuna mtu mmoja walikuwa wanamtishia sana kijana mmoja anaitwa Daudi, ukisoma Zaburi 118. Wakati ameanza kutawala, watu wakaanza kumwendea na kumwambia, utaweza wewe kutawala kijana mdogo namna hii? Watakuua. Kuna wafalme wenye nguvu, kuna wafalme wenye uwezo. Kwanza wewe Daudi hujasoma, umetoka porini, mchunga ng'ombe, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kuwajibu kwa imani. Kisoma hii Zaburi 118 mstari ule wa 17 nimeweka pale. Daudi anawajibu kwa ujasiri wa hali ya juu sana. Anaongea maneno ambayo kama Wakristo tungejua, tungesimama kama kijana huyu Daudi, tungefanikiwa sana. Anasemaje katika kitabu chake Zaburi 118 mstari wa 17? Biblia inasemaje?
Sitakufa
Anawaambia, mimi sitakufa bali nitaishi.
bali nitaishi,
Tulia kwanza pale. Anawajibu wanaomwambia utauawa na wafalme wenye nguvu, anasema sitakufa. Wanamwendea wanamwambia huwezi kutawala Daudi, miaka yako ni michache, watakuwa hao wazee. Anasema sitakufa bali nitaishi kwa imani. Hiyo ni imani. Kama umeokoka kweli, huwezi kusema nina mapepo. Huwezi. Kama kweli unamjua Yesu, kwa sababu utasema sina mapepo. Hata watu wakisema umerogwa, unasema mimi sikurogwa. Wanaokuambia utakufa, utasema kama Daudi kwamba sitakufa. Anaendelea kusemaje? Atafanyaje?
nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Na mimi nitayasimulia matendo makubwa ya Mungu wangu. Leo Wakristo, nani mwenye imani kama hii? Tunakaa tunalia tu. Nani mwenye imani kama hii anatafutwa na Mungu abarikiwe? Wanakuambia hutaolewa, unawaambia nitaolewa. Alafu wanakuambia hutazaa, unawaambia nitazaa. Unajua kuna imani zingine tumejijengea feki sana. Kwa mfano kusema kwamba mimi bwana, mimi naona nina shida sana, maisha haya mimi siyawezi. Unajua unakiri wewe mwenyewe utabaki hivyo hivyo. Lazima ufike mahali watu waone hivi, wewe uone tofauti, uwe na hakika. Tena unasema kwa hakika, unasema unayo imani ya kumwamini Yesu. Lazima uwe na hakika ya kwamba utaishi, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utabarikiwa. Mikono yako imekuwa mikono ya baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Mkristo ni maisha ya imani. Maana hata kuokolewa kwetu huwa tunaokolewa kwa imani. Alafu wazee wa kanisa, yule mlinde sana ile kundi, kama hakuna mwalimu yule anayewaongoza huyo mkubwa, mnamrudisha kwanza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana anazoa kundi kubwa sana, analipeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima mfike mahali mjitegemee. Mkristo uliyeitwa na Bwana una nguvu ya kutosha. Miezi inayofuata nitawafundisha somo linalohusu kuinuliwa kwa Mkristo kupitia Roho Mtakatifu. Miezi inayofuata Mungu anijalie. Kwa hiyo jambo la pili, hata kuokolewa kwetu sisi tumeokoka kwa imani. Nani hapa aliyemuona Mungu? Ana sura gani? Ana macho? Maana kuna wengine wanasema leo Bwana nimemuona Mungu. Muulize, umemuona ana sura gani? Hakuna anayemuona Mungu. Mungu ni roho na anakaa ndani. Utamuonaje? Atoke ndani ajifunue kwako? Agano la Kale alikuwa anatumia malaika, na malaika walikuwa na vipo mili. Sasa hivi tuna Biblia tosha, ni malaika, ni njia na ukweli na uzima. Hatuna sababu. Akija malaika kwako pengine ni pepo. Kwa lazima tufike mahali tujue ya kwamba hata kuokoka kwako umeokoka kwa imani. Ujue ya kwamba mimi nimeokoka. Jamani, mimi huwa nafundisha nasema nimehama katika mambo ya giza, mimi niko ndani ya Mungu, niko nyumbani mwa Baba yangu, ninatunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi niwaulize swali, ikiwa sasa mtu atasimama huko aponde jiwe hapa, je, litaingia ndani? Si litapiga kwenye bati, litadondoka chini, si ndio? Au litapiga ukuta? Sasa inakuwaje sisi tulio ndani ya Kristo tunapigwa na mapepo? Imani zetu bado feki. Ukiamini ya kwamba nimeokoka, full stop, umeokoka kweli kweli, wala hakuna majadiliano. Daudi walipomwambia utakufa, yeye anasema sitakufa, na mtashangaa nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Wanamtazama kama kichaa namna hii, anawaambia siwezi kuuawa na mtu, mimi niko ndani ya Mungu, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Tusome katika kitabu kimoja cha Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Nimeiweka pale. Soma.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Hata kuokoka kwetu ni neema.
kwa njia ya imani,
Tena tumeokoka kwa imani
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu. Mungu ndiye aliyependa kuokoa wewe, sio mtu. 9.
wala si kwa matendo,
Wala sio kwamba wewe ni mzuri sana. Kwanza nikileta kamera hapa ya kuona matendo, yawezekana wote hapa, nani ambaye hana chuki hata akasingeni hata kidogo hapa? Kila mtu unajikuta siku moja tu umekasirika, yani hata wakikusemesha tu taki hata kusema. Je, kama Mungu anasema hasira ni dhambi, utakwenda mbinguni? Nani hapa akataki tamaa? Najikuta tu siku moja umechoka. Mimi jana nilishangaa kidogo, nikakata tamaa kabisa, nikaona ulimwengu afadhali kuhama. Maana nilikuwa na 100,000 jana, nikasema ngoja niende mjini nikahemee, na ni mwanaume mchungaji mzima laki. Nikaenda mjini nikazunguka, we, nimerudi nyumbani nimebakiza 500. Nilipoangalia vitu nilivyonunua hata havitamaliza mwezi mzima. Nikasema my God, hela zote zimeenda wapi? Kaangalia tuharage sijui kilo 3, Kaangalia sukari sijui kilo ngapi. Nikaangalia pale dagaa za Bukoba ninazipenda, kilo nimenunua 12, kilo 2. Kuangalia kaharagi kabe pshu. Nikaanza kuwaza kesho nitaishije. Kwa kibinadamu nilikata tamaa. Nani ambaye akati tamaa? Kama ni kwa matendo hakuna anayeokoka, lakini kwa imani tunasema hata kesho nitaishi. Kwa imani unasema nitakula. Kwa imani unasema nitaishi. Kwa imani unasema mikono yangu itainuliwa. Kwa imani unajua ya kwamba utatembea. Kwa imani tunajua tunamaliza mwaka huu, kwa sababu Mungu hajatupangia mambo mabaya. Ukiamini hivyo unapokea. Na nimeweka pale jambo la tatu, hata tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa imani. Roho Mtakatifu haonekani, ila kwa imani tunaye ndani na anatusaidia katika mapito yetu ya hapa duniani. Mpendwa, usijione uko peke yako. Yesu aliposema nitakaa pamoja na nyinyi, alirudi kwa njia ya Roho Mtakatifu na anakaa kwetu. Hakuna hapa ambaye hana Roho Mtakatifu. Unajua kuna mafundisho feki ya watu kugawa Roho Mtakatifu. Mwambia njoni njoni, leo ninawagawia Roho Mtakatifu. Halafu anaanza kusema nikikuombea, sema raba raba raba, useme hivyo tu. Unaanza sasa, unafundishwa kunena sasa. Unaanza ra ra a a, badilisha ulimi, sema ra. Roho Mtakatifu au Roho Mtakafujo? Biblia inasemaje? Mungu ni roho. Nao wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Na roho kama ni Mungu ni roho, anakaa ndani yenu. Nyinyi si watu wa kujidharau. Kwa lazima ufike mahali ujione wewe umekamilika. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani, nani ataingia kumfifisha huyo roho aliyeko ndani yangu? Nani ataingia kumuondoa? Je, mchawi atamuondoa? Anamuona. Mimi ndiye ninayemjua, anayenitunza. Na ndio maana wakati mwingine unajikuta unaimba tu. Mimi wakati mwingine hata kama naendesha gari najikuta ninaanza kuimba maana sehemu ya huku, unaendesha polepole, naenda shambani kutazama mihogo na nini, sehemu yangu. Yaani naona raha, Roho Mtakatifu yuko ndani. Lakini wengine kila siku manunguniko tu, mimi mimi mimi, utakufa mapema. Kataa hiyo roho, inatoka kwa Ibilisi. Roho ya kuona uwezi ni ya Ibilisi. Roho ya kuona umeshindwa ni ya Ibilisi. Roho ya kuona una mapepo ni ya Ibilisi. Roho ya kuona umaskini ni ya Ibilisi. Roho wa Mungu anakuonyesha ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wagalatia 3:14. Tunapokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa imani. Tusome hiyo Wagalatia 3:14 inasemaje?
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14.
Yes.
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu
Ile baraka ya Ibrahimu ya iwafikie mataifa yote kupitia Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Baraka za Ibrahimu zimetufikia sisi kwa njia ya imani kupitia Yesu Kristo. Kama hujamwamini Yesu, tukuongoze leo sala ya toba. Maana utakaa unatusumbua. Mara leo hili, mara leo hili, mara leo hili. Haiwezekani. Mimi siamini katika ulimwengu wa roho. Siwezi kuona mapepo mimi. Watu wetu wanaota mapepo. Unaota mapepo, umekuwa mchawi. Baadaye ya kuota unahubiri, unaota mapepo. Bado unaota huko kaburini. Nani akupeleke kaburini? Abebwe Yesu aliye ndani, na mimi nibebwe, na mwili wangu ubebwe, na Yesu abebwe, na Roho abebwe, apelekwe makaburini. Huyo sio Yesu, ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu hawezi kubebwa na wachawi. Sasa inashangaza sana Wakristo, ndio maana tunaibiwa, ndio maana tumedharauliwa.
Wakulialia hawa. Wengine wanatuona sisi tuna mkuu wa wakuu, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Utaogopa nini? Utasema nini? Hata nimeandika jambo la nne, hata kupokea uponyaji tunapokea kwa imani. Tukasome maneno ya Yesu katika sura ya 9 ya kitabu cha Mathayo. Utakuta Yesu anaongea tena bila kuogopa. Mathayo sura ya 9:22. Msomaji wetu tusomee vizuri mstari wa 22. Nitakuwa na kuongoza kusoma. Biblia inasemaje?
Mathayo sura ya 9 mstari wa 22.
Yes.
Yesu akageuka
Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, ile imani yako ndiyo imekuponya.
akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile. Aliponywa na Yesu, aliponywa na imani yake. Kwa hiyo hata uponyaji tunaupokea kwa imani yetu. Watu wengi wameshindwa kupona magonjwa yao kwa sababu wana imani feki, wana imani ya kutegemea watu. Yesu anamwambia mwana, hey, imani yako imekuponya. Alipoambiwa maneno haya, hata yeye awezekana alishangaa, akapona tangu saa ile. Hebu tusomee na mstari wa 27. Yesu akakutana tena na akina nani?
27 Biblia inasema,
Usome mpaka 29.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Amemaliza kufanya hilo tukio, anapita sasa kutoka huko.
vipofu wawili wakamfuata
Vipofu wawili wakamfuata Yesu, wakapaza sauti zao, wakawa wanasemaje?
wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Uturehemu mwana wa Daudi, tusaidie baba.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Alipofika nyumbani kwao, wale vipofu wakamwendea Yesu.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, akawauliza swali, je, mnaamini
mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
kwamba naweza kufanya hili?
Wakamwambia,
Wakamwambiaje?
naam Bwana.
Naam Bwana. Kwa maneno mengine, ndiyo Bwana, tunaamini.
Ndipo yes.
Tutulie kwanza pale. Yesu akawauliza, mnaamini ya kwamba naweza kufanya hili? Je, wewe unayenisikiliza sasa hapa na kwenye redio na sehemu mbalimbali za mtandao, unaamini kwamba Yesu anaweza kukuponya hata kama hujaombewa? Unaamini? Je, unaamini ya kwamba Yesu anaweza kufungua njia za mafanikio yako? Unaamini kwamba anaweza kufanya hilo? Kwa nini unateseka sasa? Kwa nini unahangaika? Yesu anauliza, mnaamini? Anataka asikie, je, mnaamini kwamba ninaweza kulifanya hilo? Je, unaamini ya kwamba Yesu anaweza kuondoa dhoruba kwenye familia yako? Je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kuondoa kutokuelewa kwa watoto wako? Je, unaamini ya kwamba Yesu anaweza akaponya majeraha ya moyo wako kuanzia sasa hata mpaka milele? Je, unaamini ya kwamba Yesu anaweza kukutoa kwenye umaskini huo? Mbona kama tunaamini tunakaa tunalialia ovyo? Bwana Yesu asifiwe. Akafanyaje Yesu? Alipomaliza kufanya hivyo, alifanya tukio gani Yesu?
29.
29.
Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu
Ndipo akagusa macho yao akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate kuona.
mpate.
Kwa hiyo Yesu aliwaponya watu kwa imani yao. Tunashindwa kupona kwa sababu imani zetu ni feki. Ndio maana tumekalia kununua mafuta na mamikate kama wachawi. Mara tununue maji tumwage kwenye nyumba. Hatuna imani. Niliangalia klipu moja ya kijinga kabisa. Ni jamaa limetengeneza sanduku kubwa refu, Halafu watu wengi wanaingia kwenye sanduku kuzika mikosi. Utakuja ufungiwe kwenye sanduku ufe. Anaingia analala humo kwenye sanduku, akilala hivi, akilazwa hivi, japo tu yanawalaza. Halafu linarudishwa ile sanduku, likifungula hivi anatoka, anaingia mwingine analala, likifunguliwa hivi, mtafungiwa kwenye masanduku mfe. Ulimwengu tulio nao ni wa siku za mwisho, matapeli na watu wenye kutafuta fedha wameingia makanisani na wametumia udhaifu wa kukosa imani za watu. Ndio maana tunahangaika. Aingie yeye kwanza tumfungie. Yeye alifungiwa na nani anayetufungia kwenye sanduku? Halafu watu wanapanga mstari, wanalazwa tu. Linafunguliwa. Unazika mkosi kwa sanduku lililotengenezwa. Aliyetengeneza sanduku mwenyewe kwanza hajaokoka. Unazikwa, umekuwa maiti. Ni maiti wa imani. Fikeni mahali msimame. Ulimwengu tulio nao ni wa hatari. Yesu alifundisha watu watapenda fedha kuliko Mungu. Biblia inasema watatokea manabii wa uongo, watawavuta watu wengi, sio wachache. Na Yesu akasema njia ya kwenda kwenye uzima ni nyembamba, lakini njia ya kwenye upotevu ni pana, na wengi wanaingia katika njia hiyo. Wewe unapitia njia gani? Yesu akawauliza, mnaamini ya kwamba naweza kufanya hivi? Waliposema naam Bwana, naamini, akagusa tu macho yao, wote wakaona. Je, unaamini kwamba Yesu anaweza kuondoa mateso? Unaamini kwamba Yesu anaweza kukufungua? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kusimamia masomo? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kukuinua? Unaamini ya kwamba Yesu anaweza kukupa kuolewa? Unaamini ya kwamba atakupa mke? Kama unaamini hivyo, shida ni nini? Haleluya! Kuweni kiimani. Tunapofika hapa Jumapili tujifunze Biblia. Amini ya kwamba Yesu anaweza kunitoa katika mahangaiko yangu. Uwe na hakika. Hata mtu akikwambia ya kwamba hutainuliwa, mwambie nitainuliwa. Utakufa, sema kama Daudi, sitakufa. Utakaa maskini, sema sitakaa maskini, kwa sababu aliye ndani yangu ni tajiri kuliko watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nani mwingine mwenye mamlaka ya duniani na mbinguni? Ni Yesu pekee yake. Una shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu hapendezwi na watu wasio na imani. Hapendezwi nao kabisa. Hebu soma ile nani Waebrania 10:38 tuone kitu kimoja pale. Halafu nimalize na masomo yangu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Soma. Biblia inasemaje?
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38.
Yes.
Lakini mwenye haki wangu
Mtu mwenye haki, mtu anayemjua Yesu Kristo, mtu anayesema nimeokoka, atafanyaje?
ataishi kwa imani,
Ataishi kwa imani. Mtu anayesema ya kwamba nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ataishi kwa imani, ataishi kwa uhakika. Atajua ya kwamba Yesu ndio mwenye majibu yangu. Lakini Biblia inamtaja mtu mwingine, inasemaje?
naye akisitasita,
Lakini mtu wa kusitasita,
roho yangu haina furaha naye.
roho ya Mungu haina furaha naye. Kama wewe ni mtu mwenye mashaka mashaka, mwenye kusitasita katika imani, mwenye mashaka ya kuhofu kitu, Mungu apendezwi na wewe. Je, utatoka kwenye shida? Ndio unawaona na waliokoka wanaanguka na mapepo. Ndio maana unaona watu wanafuatiliwa na laana, sijui wanaita laana za ukoo, laana fuatilizi. Kwa sababu gani? Wana mashaka na imani zao, wana mashaka na Yesu, wanaona kama wao. Maana nimeongea na mtu mmoja akaniambia, mimi naona kama mchungaji, unajua imani zinatofautiana. Imani zitofautiana, ina maana mimi nilikirije?
Nilisimamishwa na Musa, anaitwa Musa Ngaru, nikaambiwa kwamba sema, nikasema ehe, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nilitamka hivyo hivyo, naja kwako, naja kwako, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, nakiri, nakiri ya nikaeleza sala ile ile, unifute kwenye kitabu cha hukumu. Maana yake unakiri, umefutwa kwenye laana, umefutwa kwenye hukumu, umefutwa kwenye kifo cha kawaida. Uniandike jina langu, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Maana yake ukahamishwa saa hiyo, ukaingizwa kwenye kitabu cha uzima. Shida yako ni nini? Ulitamka maneno bila kuyaamini. Kama huyaamini, njoo tukurudie leo. Kama ulijitamkia tu, njoo turudie hapa. Kwa sababu ukisema nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Mungu anafuta. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mungu anaandika. Shida yako ni nini? Shida unayoyaona katika dunia hii, macho yanadanganya, macho ni udanganyifu na maneno ya watu ni uongo. Simama na imani yako, wewe ni mtakatifu wa Bwana. Umeokoka, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja huwa anamsoma, anaitwa Hana. Mama huyu huwa nawaza, si wachungaji, si tutapata mama kama huyu. Ngoja nimalize naye. Ngoja nimalize na Hana. Ngoja nimalize na Hana. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza kifungu kile cha 10. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, tutaruka tunasoma na wa 18 na 20. Tusome.
Naye huyo mwanamke
Kamama kahana huyo mwanamke,
alikuwa na uchungu rohoni mwake,
yeye alikuwa na uchungu rohoni mwake,
akamwomba Bwana akalia sana.
wala hakuombewa, akamwomba Bwana yeye mwenyewe, wala Eli alikuwa kumsogelea, akalia sana. Halafu 18,
Mstari wa 18. Naye akasema,
Hana akasema,
mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
mimi mjakazi wako sinipate kibali machoni kwako.
Basi huyu mwanamke akaenda zake,
Huyo mwanamke akaondoka zake,
naye akala
akawa na furaha, akaenda na kula chakula,
chakula, wala uso wake
wala uso wake hapo hana mimba.
haukukunjamana tena.
Ameingia ndani ya hekalu kama tulivyo hivi, wamemaliza ibada wakaondoka. Hana akarudi kwenye madhabahu ya Bwana, akaenda kukaa kwenye madhabahu ya Bwana, akamwambia, nina shida na mtoto wa kiume. Mungu wangu, nina shida na mtoto wa kiume. Akalia, yuko peke yake, anamwambia Bwana, ukinipa mtoto wa kiume, mimi mtumwa wako nitamwacha awe mtumishi wako, wala wembe hautapita kichwani mwake, maana nitazaa mtumishi wako. Biblia inasema alipomaliza kuomba maombi haya, Hana akaondoka kwa furaha, akaenda kula chakula tena kwa furaha, kwa sababu anajua nimepokea mimba ya mtoto mwanaume kabla ya kupokea mimba. Akaamini ya kwamba nimeshazaa mtoto kabla ya kuzaa. Biblia inaniambiaje? Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 19.
19.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana,
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakamshukuru mbele za Bwana.
kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
Akaenda nyumbani kwao na mume wake huko Rama.
Elikana akamjua mkewe Hana,
Elikana akakutana na mume wake, imetumia akamjua mke wake, akakutana na mume wake. Biblia inasemaje?
naye Bwana akamkumbuka.
Naye Bwana akamkumbuka.
20.
20.
Ikawa wakati ulipowadia,
Wakati wa Mungu ulipofika,
hata akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
akachukua mimba, akazaa na mtoto mwanaume yule yule aliyemuomba.
Akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Akamwita jina lake Samueli, akasema huyu Samueli nilimuomba kwa Bwana. Leo tuna akina mama wa aina hiyo kwenye makanisa. Tuna akina mama ambao wakiomba wanaamini wamepokea. Tuna wababa kwenye makanisa ambao wakiomba kitu wanaamini tayari ninacho. Tuna mabinti kwenye makanisa ambao wanaamini ya kwamba nimeomba mwanaume niolewe tayari ninaye. Au tuna wasichana ambao wanajikomba kwa wanaume mpaka inakuwa kero. Maana akianza akimwona tu anakuwa kila siku yupo tu, habari yako jicha, habari yako, habari yako, hebu nipe namba yako. Unamuomba namba ya nini? Ya nini? Mnaombaomba manamba ya nini? Nipe basi kijana namba yako, unakaga wapi? Alafu kijana wa watu amechoka na kazi, mwendesha bodaboda, pikipiki imeumiza mgongo, amelala usiku. Bado umesinzia tu. Una shida gani? Baadaye ninakuandikia message ni kijana, endelea na mambo yako, mimi nimechoka. Unaanza sasa kuja kanisani. Unadilia nini? Wewe ndiye mchokozi. Hata nyinyi vijana, nyinyi mko hivyo hivyo. Ukimwona tu binti anaimba hapa praise, ametengeneza nywele, namba yako ni ngapi? Unamuomba ya nini? Wewe ukiomba amini ya kwamba nimepokea mwanamke, nimepokea mwanaume, subiri kwa Bwana kwa wakati wake. Na Bwana anafanya kwa wakati wake. Na Bwana anatenda tena mambo makuu. Mtu mmoja kwenda kusoma kwenye Biblia anaitwa Yakobo. Biblia inasema alipompata mke, anasema alipata faraja. Leo badala ya kupata faraja tunapata mizigo ambayo haichukuliki. Unapata mwanaume badala ya kuwa faraja anakuwa mzigo, baba wa watu. Halafu unaanza kuwashirikisha, niombeni, nina mzigo. Una mzigo uliutafuta, hakuletwa na Mungu, ulimtafuta we mwenyewe. Vijana wangu na wajukuu zangu, sijawahi kuona mwanamke anayetongoza mwanaume, lakini sasa wapo wasichana wanatongoza wanaume, mnajishushia heshima. Ishindwe hiyo roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haibariki. Mwanamke huwa anatafutwa, tena anamkuta nyumbani umetulia, tena ukimwona unaingia na ndani kama umuoni, anakutana na wazee tu. Someni akina Rebeka, akina Sara na wanani waliolewaje? Inakuwa aibu kwenye makanisa yetu. Ndio maana badala ya kupata faraja tunapata huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana, acheni kutafuta wanawake kwenye mitandao. Wavulana siku hizi eti anajirusha, oh, ninafanya kazi kubwa, nina mshahara. Unamtangazia nani mshahara? Ni wa kwako. Kwani anakuja kuolewa na mshahara? Mimi wanashangaa. Mimi waliniambia nilipoenda kumchumbia Juliana nimuoe, hana elimu, hajasoma. Wakaniambia unatafuta mwanamke, wewe umesoma, msomi mzima, ukatafuta mwanamke asiyesoma. Nikaweza kwani naenda kuoa elimu? Niliwauliza swali hilo. Tena nilimuuliza baba, wamekaa na mama wananiambia, nikaenda nikawaambia kwamba mimi ninatafuta mwanamke sio elimu. Sasa utafanyaje ukimuoa? Nikasema kwani shida ni nini? Mimi si nimesoma, nitafundisha, si mke wangu. Na kweli nilipomwoa Juliana nikaanza A A E E I I E. Sasa shida ni nini? Na leo anasoma kwa sababu nilipata faraja. Ukiomba amini ya kwamba nimepokea. Na wakati ule nilikuwa kijana wa kwaya master wa kwaya, na binti alikuwepo anachunga ng'ombe za baba yake.
Nini? Tulitafutana kuoana, sio kutafuta kazi wala kutafuta elimu yangu. Nilipomwomba Mungu nikaamini ya kwamba huyu ndiye anafaa kwenye maisha yangu, na kweli amenifaa katika udhaifu wangu, amenilea katika udhaifu wangu, mpaka tumezaa watoto mnaowaona hapa. Leo tuna makanisa ya aina gani? Tuna vurugu mengi. Hana alipoomba akaenda nyumbani kwa furaha, akatulia, akaamini ya kwamba amepokea. Swali langu la mchana wa leo, je, wewe unapoondoka hapa una hakika ya kwamba Mungu atakujibu? Simama. Kama umeitikia amina, na mimi nasema iwe hivyo. Mahitaji yako yote uliyoyaomba yawe hivyo. Na leo hatutakuwa na muda wa kuombea kwa sababu tuna shughuli nyingi. Biblia inasemaje? Wana baraka wanaokwenda kuwaona wagonjwa. Tunataka tufanye huduma zingine leo. Karibu Alhamisi kwenye kipindi cha maombi na maombezi. Tutakuombea, tutaomba pamoja.